Bwana apewe sifa. Naomba kuwaletea historia fupi ya mama yetu mpendwa Mariam Anderson Matebe. Alizaliwa tarehe 18 Machi mwaka 1962 katika kijiji cha Kigwe, wilaya ya Hai, mkoa wa Dodoma. Mama yetu mpendwa Mariam alisoma katika kijiji cha Kigwe na baadaye aliolewa na baba yetu mpendwa ambaye ni marehemu sasa, Mzee Matias Matebe, na hivyo kuhamia Dodoma mjini na kuendelea na maisha yao. Kama familia walifanikiwa kupata baraka ya watoto watano ambao ni mimi hapa kaka mkubwa Christopher, na wa pili ambaye ni Emmanuel ama kwa jina la kazi yake ni Pilipili, na watatu ni Tomasi, na wanne ni Loda, na watano ni Julie. Lakini pia tulikuwa na dada yetu mwingine mkubwa anaitwa Velo ambaye mama alimlea. Alikuwa ni mtoto wa baba yetu mkubwa ambaye alifariki, na mama aliweza kumlea mpaka alipoweza kufunga ndoa. Kwa hiyo tunamhesabu ni dada yetu mkubwa Veronica. Pia mama yetu mpendwa Mariam alipata mafunzo ya walimu na kuajiriwa na Kanoni Andrea Mwaka Primary School iliyopo Uzunguni, Dodoma, ambapo alifanya kazi mpaka alipostaafu. Mara baada ya kustaafu aliweza kujiajiri na kufungua shule yake ya watoto wadogo inayoitwa jina lake ni Furaha Daycare Center. Watoto walifika hapa, alikuwa anafurahi sana watoto. Alikuwa anawafundisha, alikuwa anawalea kama watoto wake, kama wajukuu wake, na shule mpaka sasa bado inafanya kazi hapa. Pia alipata elimu ya Biblia katika chuo cha Biblia cha Baptist Church, na katika maisha yake kwa sehemu kubwa aliweza kumtumikia Mungu kwa uaminifu bila kuchoka. Nakumbuka mama yetu alikuwa ni kama udongo uliokuwa mzuri sana kwa neno, kwa sababu alipookoka tu alikuwa na mabadiliko makubwa sana. Alikuwa anajifunza vitu vingi sana. Alijifunza jinsi ya kuimba, kutunga nyimbo. Alikuwa na shauku kubwa sana la kuwafikia kina mama. Nakumbuka mama alikuwa anafunga kila siku ya Jumatano akimaliza kazi yake ya walimu pale, aliweza kutoka pale Uzunguni kuendesha baskeli mpaka Msalato. Napajua Msalato? Na kipindi kile kulikuwa ni poli huku tulikuwa nakaa. Sisi tulihamia miaka 90 hapa, ilikuwa ni poli kabisa huku. Na anafundisha kwa kina mama huko Msalato, na anaendesha baskeli anapita nyuma huu mlima, anakuja mpaka hapa nyumbani yuko hoi. Lakini alisema mimi namtumikia nani? Mungu. Kwa hiyo tulitiwa moyo, alituhimiza. Hata mimi nilikuwa mchungaji, mtu ambaye amekuwa kama kishawishi kubwa zaidi ya Mungu, pia mama yangu amenishawishi sana katika kazi ya Bwana. Kwa hiyo najisikia fahari kwa ajili ya yeye. Mama yetu alianza kuugua mwezi wa 3, na baada ya matibabu ya muda mrefu aligunduliwa kuwa, lakini pia mnamo wa tarehe 19 mwezi wa 12 alipata ajali ambayo ilichukua uhai wake. Na kwa kweli tumeshangaa sana kuhusu mwaka huu ulikuwa ni mgumu sana kwa mama yetu. Angetupigia simu saa 8 za usiku, anasema mwanangu, sijui kama mimi nitamka asubuhi. Kwa nini? Anasema mimi nitakufa. Ametuhangaika sana kuhusu jambo hili. Nilifika hapa tukamchukua, tukamhamishia Dar es Salaam, tukasema hebu akae hapa Dar es Salaam, labda kukaa hapa Dodoma anasikia hali ya upweke. Lakini alisema mimi niko tayari kwenda mbinguni nikapumzike kwa Baba. Mwezi wa 10 tulikuja hapa kwa ajili ya kumwekea mikono mchungaji Ima Makosole. Akasema mwanangu, twende wote. Twende wote nikamwekee mkono huyu mchungaji Emmanuel, maana hili kanisa la Baptist sasa ni historia kupata mchungaji. Twende nikaone, alafu nataka nione na mji wangu, nione na watu wangu hapa. Kweli nilikuja naye mpaka hapa mama vizuri, tukafanya yote ambayo alikuwa anayataka.
Alafu baada ya hapo aliingia ndani akachukua begi yake ambayo ameweka vitu vyake vyote, dokumenti zote zake zote, akanikabidhi. Akasema, mwanangu, tuondoke na hizi vitu tusiviache hapa. Kwa hiyo tukaondoka navyo hivi vitu kuelekea Dar es Salaam. Kweli kana maswali mengi, kwa nini mama anafanya hivi? Kabla ya kijana mdogo wetu hiyo siku ya kufunga ndoa, alikuja nyumbani kwangu tena. Akasema, mwanangu, nimeota vibaya kweli. Sijui kama nitaweza kuona hii harusi ya Tom. Nimeipania kweli, lakini sijui kama nitaweza kuiona. Tukasema, mama, utaiona, usio na wasiwasi. Jamani, hiyo siku ya tarehe 19 wakiwa na mdogo wake huyu, nilienda kumchukua sehemu ambayo alikuwa anakaa, tulikuwa tumempangishia. Nikamchukua yeye kuwapeleka kanisani. Wakaanza kuongea wawili, mimi nawasikia wanakuwa kigogo. Wanasema, yani tunasikitika, sijui kwa nini mama yetu alikufa haraka. Kwa sababu kuna wengine wengi ambao ni wazee sana ambao walikuwa ni lika lake. Na huyu Julia akasema, ndio ipo Mungu tu amepanga mama yetu akufa haraka. Wakawa wanatiana moyo, maana walikuwa wanapendana sana. Na baada ya kufunga ndoa ya mdogo wetu Tom, tukaenda huko kupiga picha White Sand, tukamaliza, nikamchukua, nilikuwa mimi pamoja na yeye na wakwe zetu, tukapanda gari maalum, tukafika kanisani, tukala chakula pamoja na yeye. Yaani ghafla akasema, mwanangu, nimeacha gauni langu ambao nilikuwa nalitaka nilivae kwenye hii sherehe, nimeacha kule nyumbani, na pia nimeacha zawadi za kijana wangu, nataka nimpatie zawadi. Nikasema, mama, saizi ni usiku, wewe pumzika hapa, kwa mchungaji mke wangu anakuja, tutakuchukua tutakupeleka pale, utachukua gauni lako alafu tena ukumbini. Kwa hiyo akakubali, akawa amekaa pembeni. Huyu mdogo wake alikuwa kwenye ukumbi, akatoka kule kwenye ukumbi akaja pale kanisani, mimi sijamuona. Akamchukua wakaondoka. Mimi nikamtafuta, mama, mbona simuone mama, mama uko wapi? Namtafuta, nikaanza kuingiwa na wasiwasi. Kwani ameondoka hajaniaga? Napiga simu yake hapokei, inalia tu lakini haipatikani. Kumbe walipoondoka wakawa wanavuka barabara, hawakuona pikipiki ambayo ilikuwa inataa vizuri, ndio ikawagonga na kufariki. Na sisi tulikuwa hatuna habari, tuko kwenye ukumbi, tumeshaenda kwenye ukumbi. Nimetuma mzee wa kanisa letu, mzee Dibogo, pamoja na mchungaji mmoja na dadangu Roda, nendeni mkamwangalie kule mama nyumbani, labda yupo kule nyumbani. Wameenda hayupo. Ndio tumepigiwa simu na mtu tu anasema, jamani, mama yenu yuko hapa Mwananyamala, mwenzake ameshafariki na yupo kwenye hali ngumu sana. Kweli nilikimbia pale Mwananyamala kwenda kumuona, kweli nilimkuta kwenye hali ngumu sana, maana alikuwa ameumia sana kichwani, na madaktari tukahangaika na wao pia, tukamkimbiza pale Muhimbili na ambulance, wakamsaidia, lakini ikawa ngumu, ndio akamefariki. Bwana ametoa na Bwana ametoa. Naomba nimalizie kuhusu ya Julia kwa kifupi. Alizaliwa pia naye tarehe 26 Oktoba mwaka 1965 katika kijiji cha Kigwe, wilaya ya Bahi, mkoa wa Dodoma. Julia alisoma Kigwe na baadaye aliolewa na kuishi katika kijiji cha Chigongwe ambako alibahatika kupata watoto watatu, lakini pia aliishi katika wilaya ya Kiteto na kubahatika kupata watoto wengine wawili. Kwa jumla katika uhai wake aliweza kupata baraka ya watoto watano ambao ni Alice, William, Nzua, Janet na Samueli na wajukuu 6. Kabla ya mauti kumfika Julia alikuwa akiishi Tanga pamoja na familia yake lakini mnamo tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka wa 2020 alipata ajali ambayo ilichukua uhai wake. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina lake na libarikiwe. Naomba nimalizie neno moja tu. Wale ambao walisababisha ajali ya hao wazazi wetu kufariki, sisi tumewasamehe. Tumewasamehe, tunajua wanasikia, maana vyombo vya habari viko hapa na waliona kitendo walichokifanya na walikimbia, lakini sisi tumewasamehe. Na nimepata hakika kwamba Mungu ameruhusu wapate jambo hili ili watu wengi wasikie Injili.